Machi 8 ya kila mwaka ni siku ya wanawake kimataifa. Hivyo basi, Zulia Jekundu linawatakia wanawake wote heri na fanaka katika kusherekea siku hiyo kwetu sote kina mama. Hatimaye spika la bunge la Uganda Rebecca Kadaga amemaliza ule utata uliokuwepo nchini humo kuhusiana na mashindano ya mwanamke mrembo mwenye umbo la Kibantu nchini Uganda, ambapo yalizua utata wa hapa na pale. Iwapo basi ulipitwa na mkasa mzima huu na hujui nini ambacho kilitokea mpaka Spika Kadaga kubariki mashindano haya yaendelee, fuatilia hadithi hii hivi sasa ndani ya Zulia Jekundu pekee. Ann Mungoma alikuwa jaji kwenye maonyesho mawili ya urembo ambayo yalionyesha mwanamke mwembamba asihusishwe na urembo katika Miss Curve Africa 2016 na Miss Curve Nigeria 2017.
So here we are giving a chance to the ladies and telling them, please.
Hapa tunawapatia fursa kina dada na kueleza nyote mnakaribishwa. Mungu anakuumba hivyo na umshukuru alivyokuumba. Njoo hapa, tutakupa jukwaa ili kuonesha dunia kwamba hivi ndivyo tulivyo, hivi ndivyo wanawake wa Kiganda walivyoumbwa.
Lakini mpango wa Mungoma kuwaleta wanawake wenye maumbo makubwa kwenye kinyang'anyiro cha urembo nchini Uganda imekuwa gumzo. Waziri mdogo wa utalii nchini Uganda alizusha mjadala mkali wakati wa mashindano ya warembo pale aliposema wanawake wenye maumbo makubwa ni vyema wawe miongoni mwa vivutio vya utalii kama vile vya wanyamapori nchini humo.
Tourism is not all about animals.
Utalii sio tu kuhusu wanyama, ni kuhusu chakula chetu, namna tunavyotembea, namna tulivyoumbwa na maumbile yetu.
Wanaharakati wa haki za wanawake Uganda waliyaita matamshi ya Kiwanda kuiona miili ya wanawake ni bidhaa ni kuwatusi. Baadhi walitoa wito wa kufutwa kwa mashindano ya urembo ya Miss Curve Uganda. Rita Achiro, mkurugenzi mtendaji wa Uganda Women's Network, alitaka aombwe msamaha.
He should stop using women's bodies as sex objects.
Aache kutumia miili ya wanawake kama kivutio. Hatuko hivyo. Sio mwanamke wa Kiganda, sio mwanamke wa Kiafrika, sio mwanamke yoyote duniani. Miili yetu sio kivutio cha ngono. Tuna akili sawa, tuna uwezo sawa, na tunachohitaji ni fursa sawa.
Katika vyombo vya habari na kwenye mitaa ya Kampala, Waganda wana mitazamo tofauti juu ya utata huo na kama mashindano ya urembo wa wanawake wanene yaendelee au la. Baadhi walitukana wanawake ambao watashiriki kwenye mashindano ya urembo, wakati watu wengine waliwatetea wanawake hao. Bodi ya utalii nchini Uganda imejiweka kando kabisa katika mashindano ya Miss Curve, ikisema itaendelea kushughulikia kutangaza utalii nchini humo badala ya kuhamasisha vivutio vya sasa. Wiki hii kumekuwa na maoni mseto baada ya ile dokumentari ya Michael Jackson Leaving Neverland kurushwa katika HBO. Majina makubwa yaliyozungumzia dokumentari hii ni pamoja na mkurugenzi Morgan Freeman. Aliandika vijana wasiokuwa na hatia walikumbwa na visa vya ngono. Aliandika mambo mengi sana na kumalizia unforgivable, #LeavingNeverland. Wakati wa Oprah Winfrey kupitia chaneli yake ya OWN kwenye kipindi maalum cha After Neverland aliwahoji vijana hao wawili waliodai kufanyiwa visa vya ngono na Michael Jackson, wakati huo vijana hao wakiwa na umri kati ya miaka 7 na 10. Na wiki hii basi habari kubwa inayozungumziwa katika masuala ya wanawake ni ile tamthilia ya Star Trek ambayo sasa itaongozwa na mtengenezaji filamu mwanamke. Huyu ninayemzungumzia hapa ni Hanelle Culpepper, na hivyo ataweka historia katika miaka 53 ya franchise. Kwa mujibu wa The Wrap, inaeleza kwamba Culpepper ataongoza tamthilia mbili za kwanza za CBS All Access Picard na mwongozaji mwenzie Alex Kurtzman wa Star Trek Discovery na kiongozi wa All Things Trek on CBS All Access. Alisema amekuwa shabiki mkubwa wa kazi za Culpepper tangu alipoanza kufanya kazi kwenye Discovery. Tamasha la Carnival la Brazil ndilo linalozungumziwa wakati huu Huko Amerika ya Kaskazini ambalo linawavutia na kuleta watalii kutoka Marekani pamoja na nchi za Ulaya. Ni tamasha linalofanyika kwa wiki nzima, lilianza tangu Ijumaa wiki iliyopita na limekamilika Jumatano ya wiki hii. Zulia Jekundu inakuonyesha kile kilichokuwa kikiendelea ndani ya tamasha hili la Carnival la Brazil, ambapo wewe mtazamaji wa ZJ hukupata fursa ya kuona hivi vyote.
Dansi ya mtindo wa samba ilitamba kwenye wiki ya tamasha la Carnival lililoambatana na gwaride katika eneo maalum lijulikanalo kama Samba Drum. Eneo hili hufanyika mashindano yanayoangalia sanaa ya unenguaji mwili, mazingira halisi yaliyopo kwa wakati huo na taasisi zinazoshiriki pamoja na uimbaji. Huku magwaride haya yakiwa ni maarufu sana kwa hali ya shamra shamra, mashindano kati ya shule zinazofundisha samba ni makali. Sehemu ya kwanza ya matokeo inaelezea haki miongoni mwa jamii masikini sana mjini Rio. Kufuatia wimbi la waconservative ambao limuingiza madarakani rais wa mrengo wa kulia Jair Bolsonaro, tamasha la mwaka huu la Carnival Rio halikuonyesha kujali masuala muhimu kama vile kubainisha jukumu la wanawake, watu weusi na watu wenye asili tofauti nchini Brazil. Mbwa nao hawakuachwa nyuma, pia walikuwepo kwenye mitaa ya Rio de Janeiro. Wapenda wanyama waliandamana na marafiki zao mbwa katika gwaride la kila mwaka linaloshirikisha mbwa mjini humo. Tamasha hilo la kila mwaka linavutia mbwa wa aina zote na wenye maumbo tofauti ambao huvalishwa nguo na wamiliki wao zinazofunika kuanzia kwenye mkia hadi kichwani. Tukio hilo linaitwa Blocao, mchezo wa maneno katika lugha ya Kireno ukichanganya neno bloco, yaani pati ya mtaani, na kao ikimaanisha mbwa. Gwaride hili hupendwa na wakazi wengi katika eneo la Barra da Tijuca magharibi mwa Rio na kuwa sehemu ya tamasha la kila mwaka la Carnival linalojulikana kimataifa. Zaidi ya watu milioni 6 walitarajiwa kufurika kwenye mitaa ya Rio kushiriki katika matukio mbalimbali ya Carnival. Sunday Shomari, Sauti ya Amerika, Washington.
Kumekuwepo na mvutano wiki hii kati ya Netflix na mwongozaji filamu Steven Spielberg juu ya hali ya baadaye ya mazingira ya kuangalia filamu. Netflix inataka kubadilisha namna ya kuangalia filamu na Spielberg anataka kuendeleza uzoefu wa kuangalia filamu kwenye kumbi za sinema, na hivyo wote kuingia katika mzozo, huku Netflix ikisitisha mpango ulioripotiwa na kubuniwa na Spielberg kwamba huenda ukaizuia kampuni ya Netflix kushiriki kwenye Oscar siku zijazo. Zulia Jekundu litaendelea kukuhabarisha na kukujuza nini ambacho kinaendelea kati ya Netflix na Steven Spielberg juu ya utata huu uliopo hivi sasa. Pharrell Williams atafanya tamasha la muziki mwezi ujao huko Virginia Beach katika jimbo la Virginia hapa Marekani, tamasha ambalo linakwenda kwa jina la Something in the Water. Tiketi zinapatikana kuanzia Ijumaa Machi 8. Virginia Beach ndio mahala alipozaliwa msanii huyu. Pia wasanii wengine waliozaliwa Virginia ni Missy Elliott, Pusha T, Dave Matthews Band na wengineo. Macelebrity watakaojumuika jukwani katika siku tatu za tamasha hilo la Something in the Water ni Migos, J Balvin, Janelle Monáe, Travis Scott, Jaden Smith, Lil Uzi Vert, Deepak Chopra na wengineo wengi. Staili mpya ya dansi imeingia Chicago na sasa inatambulika ulimwenguni kote. Inaitwa Hip Play, ambayo inajumuisha miondoko ya hip hop pamoja na ballet. ZJ inakufahamisha na kukuonyesha kile ambacho hukijui katika miondoko ya hip play.
Uchezaji dansi huu unaitwa hiplet kama ilivyoelezwa hapo awali. Hii ni staili ya dansi kutoka Chicago iliyobuniwa na Homer Hans Bryant ambaye yeye mwenyewe alikuwa mcheza dansi.
I decided to make it fun. So I used to do what I call the rap ballet.
Nilitaka hiplet iwe kitu cha kufurahisha.
I would rap about ballet.
Nilishawahi kufanya kitu kama mtindo wa kufokafoka na kuchanganya na bale, kisha nikaanza kufikiria hip hop na bale.
I would say, the ballet keeps your body in shape, combined and the rap beat keeps you circling on.
Bryant anasema alikuwa na ndoto ya kutaka ballet iwafikie Wamarekani weusi na familia nyingine za walio wachache. Hivyo basi alifanya jaribio la dansi mchanganyiko na kupata mafanikio.
Hiplet imekuwa maarufu sana na kuwepo kwenye YouTube. Video za wanafunzi wa Bryant wakicheza dansi zilitazamwa mara milioni kadhaa. Maelfu walimtafuta Bryant ili wajiunge katika darasa la kucheza dansi.
I don't care your shape or size. And that's another thing about classical ballet.
Sijali kuhusu uzito na urefu wako, sijali pia kuhusu umbo lako.
This thin, anorexic looking, long neck, arm.
Classical ballet ni tofauti sana ballerina ambayo inahitaji mtu kuwa mwembamba, mwenye shingo nyembamba pamoja na mikono.
That's not how it is ballet.
Hatuna vigezo hivyo kwenye hiplet kwa sababu ni tofauti sana.
That's not how it is ballet.
Lourdes Taylor anacheza staili ya hiplet. Amekuwa akiipenda dansi hii kwa zaidi ya miaka 16 tangu alipokuwa na miaka 3. Anasema katika kipindi cha majira ya joto anatumia takriban saa 40 kwa wiki kufanya mazoezi ya hiplet. Taylor anaifananisha staili mpya ya kucheza dansi na majaribio yasiyo ya kawaida, na wakati anapochanganya masuala tofauti kupeleka kupata matokeo ya kipekee na yenye kufurahisha.
I think what's really special about Hiplet to me is that it combines classical ballet, which is a predominantly, well, European-based dance form and is predominantly white now, with something that is traditionally
Ninafikiri jambo muhimu katika staili hii ya dansi kwa upande wangu ni moja kwenye classic ballet, ambao kini chake ni Ulaya, kikiwa na vikorombwezo vya uchezaji dansi wa utamaduni wa Marekani mweusi.
Ni sanaa nyingine ya kiasili ya Kimarekani ambayo inajumuisha zawadi na vipaji vya makundi yenye asili tofauti kubuni kitu kizuri.
Wiki hii kulingana na Billboard ni kwamba ule wimbo wa kati wa filamu ya Green Book iliyoshinda Best Picture katika Oscar 2019 imezidi kupanda kimauzo. Imeingiza dola milioni 4.7 Amerika Kaskazini na zaidi ya dola milioni 31 kutoka masoko ya nje, huku ikiongoza kwa dola milioni 17 kwenye ufunguzi nchini China. Colin Kaepernick, nyota wa zamani katika mchezo wa NFL hapa Marekani, wiki hii.